Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewahenyesha baadhi ya viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino na mkoa kwa kile alichokiita kutowajibika. Awali, kabla ya kuanza kutoa hotuba katika kijiji cha Humekwa kilichopo wilaya ya Chamwino mnamo Disemba 6, Ummy aliwataka wananchi wa kijiji hicho kutoa changamoto walizonazo na ndipo walipozungumzia kuhusu kero ya matibabu ya wazee. Hoja hizo zilimfanya Waziri Ummy kuwaamsha vitini mganga mkuu wa wilaya Dr. Asteria Mpoto, mganga mkuu wa mkoa Dr. James Charles na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino, akitaka kujua ni nini kinakwamisha utekelezaji wa matibabu ya wazee wakati serikali ilishatoa maelekezo na mwongozo kwa suala hilo.
Ziandae utaratibu wa kuwapatia wazee vitambulisho, na hatua ya kwanza ilikuwa katika kufanya utambuzi, na sina uhakika kwa sasa kwa mkurugenzi wa Chamwino wamefikia wapi kwenye hilo, lakini tayari kama mkoa tunalisimamia na kuna halmashauri ambazo zimefanya vizuri zaidi.
Yaani unajua mfikia mmeko wapi? ADMO, hai hai.
Asante Mheshimiwa Waziri, ni kweli tulipata agizo kutoka kwa RMO na tumeshafanya hizo taratibu, tumeshatambua wazee 9,500 na tumeshaandika dokezo liko kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuwapatia vitambulisho kwa awamu ya kwanza wazee 1,000.
Lini?
Sijajua dokezo mkurugenzi ajue.
Haya, sasa mimi maelekezo yangu. Humeka oye! Mheshimiwa Rais aliposema hii wizara inaitwa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hakutaka jina la wizara liwe refu. Alichotaka tushughulikie changamoto za wazee. Wazee changamoto zao kubwa ni mbili. Kwanza, kipato cha uhakika, si ndio? Na ndio maana tunazungumzia pensheni jamii. Tunakaribia kuandaa pensheni jamii. Changamoto ya pili ya wazee ni uhakika wa matibabu. Tulichosema lengo letu ni kuhakikisha wazee ambao hawana uwezo wanapata bima za afya. Lakini wakati kabla hatujaanza kwenye utaratibu wa bima ya afya, mzee leo akienda kwenye kituo anaambiwa kalete barua ya mtendaji wa kijiji. Kila kiungo kalete barua ya mtendaji. Kila kiungo kalete barua ya mtendaji. Tunawatesa wazee. Sawa jamani? Kwa hiyo nilitoa maagizo. Narudia tena. Natoa miezi miwili. Hao wazee, mkurugenzi mwakilishi huko hapa, DMO amemaliza kazi yake. Muwape wazee vitambulisho vya matibabu bure. Na mzee mwenye hicho kitambulisho anatakiwa kupata matibabu bure ikiwemo dawa. Sawa? Na kitambulisho hicho kitatumika mpaka hospitali za mikoa na taifa.